Tutafikisha hizi taarifa mpaka kijijini, isije ikawa hizi fursa zinaishia kwetu sisi tulioko huku. Tuna simu kubwa, tuna mitandao mingi ya kijamii, taarifa za habari tunasikiliza. Kuna wenzetu wakiamka ni shamba shamba, na wao hawana gazeti, hawana simu janja, hawana chochote. Kwa hiyo lazima kupitia vitu kama hivi vya Dina Marios, kupitia makongamano mbalimbali ya wanawake, hebu tuchangamke, tujiulize, umezalisha wanawake wangapi? Tukijizaa sisi mapacha mapacha dabo dabo katika fikra, tutawatengeneza wale mama walioko kule kijijini. Hili linawezekana. Huu ni wakati wa wanaume kusimama na kutuonyesha kwamba wao ni viongozi. Ni wakati wa wanaume kuja na makongamano yao ya wanaume ya kukemea vitendo viovu vinavyofanywa na wanaume wenzao. Sasa hivi tunaona kuna amsha kubwa sana ya wanawake na makongamano yao na mikutano yao, lakini bado sijaona vizuri wanaume. Hivi wanaona hawaoni? Hivi wanakerwa au hawakerwi na wanaume wenzao wanaofanya haya mambo? Kama wanakerwa, hebu tunataka kuona wanaamka na wenyewe wanaamsha amsha, makongamano yanakuwa kama yote sambamba na ya wanawake, wanatuita huku wanawake huku wanaume tunazungumza. Kinyume na hapo, hii vita haiwezi kufanywa na wanawake peke yao. Mwanamke abebe mimba, akimaliza amtetee mtoto wake wa kike asikatiliwe, amtetee na wa kiume asikatiliwe. Na sana wanakatiliwa na wanaume. Wanaume mimi bado sijawaelewa. Lazima baba zetu, kaka zetu, wajomba zetu muamke, tuone kwamba tuna wanaume viongozi wa familia wamesimama kinyume na wanaume wengine ambao wanakatili watoto, na isiwe alama ya mwanamume wa Kitanzania kwamba yeye ndio shujaa wa kukatili watoto. Wasimame wakemee, na sisi kina mama tunaunga mkono wale wanaume wenye hekima na busara katika vita hii. Nadhani wanaofanya hivyo ni wachache, tutawashinda tukiungana wanawake na wanaume wema kukemea vitu hivi.
Shukrani mheshimiwa, asante.